20,000 aioni kabisa, hana macho. Ukimtumia message ya msiba anaisoma. Wangapi mama zao kama mamangu? Hiyo ndio tabia mamangu. Lakini pia amesema kwa Waislamu wote tunajiandaa na mfungo, basi tujiandae ili tufunge. Lakini kuna sababu za kutofunga kwa wanawake zinajulikana, sisi watoto wa Kiislamu tunajua. Kwa hiyo ukitoa sababu kubwa ile, na ya pili ipo inajulikana, lakini ya tatu, mwanamke usikubali kupewa hela ya futari na mwanaume ambaye hajakuoa. Ila akikupa chukua, hilo usikubali. Sasa sisi tusioa tunampa hela nani? Tuna Irene njoo, Kirega njoo. Huu ni muda wa kuonyesha watu sisi tuna nini pale Yesu. Njoo Irene. Huyu dada bwana. Asante DJ. Huyu dada ni madada ambao pale ofisini kwetu mimi nawaamini sana, wana akili, ana sauti nzuri, lakini tu kagoma kuolewa. Kwani kagoma kuolewa?
Wanaume wasumbufu,
Nesi wasumbue.
siwezi.
Inasema elimu itakuwa upate mwanaume kidogo mwembamba kama Steve Nyerere hivi. Hebu fikiria huyu kaolewa na JB. Uchulo sio uchulo. Irene, unasemaje leo palipopendeza hivi shughuli ya Dina?
Imeonyesha wanawake namna gani ambavyo tunaweza, na inaonekana namna gani Rais wa Tanzania Samia Suluhu ana jeshi kubwa.
Aha. Hivi mnavyosemaga wanawake tunapambana, mnapambana na jeshi gani?
Tunapambana kutunza familia zetu,
Kweli eh? Familia gani?
si familia ya watoto, waume zetu.
Asante, nimemwona Mama Teli. Mama Teli yuko wapi? Nimemwona mama yangu hapa, Mama Teli niliona naye muda mrefu. Nakumbuka tuko ITV miaka kama 15 iliyopita. Mama Teli, shikamoo. Habari za siku mama. Huna hata mtoto wa kike? Yuko wapi? Ah, she's very intelligent. Eh? Yuko wapi? Mtoto wa Mama Teli jamani. Mama yako alikusaidia sana, akatolea msaada mkubwa mpaka leo tumefika hapa. Jamani, mtoto wa Mama Teli. Eh? Oh. Mama asante eh? Mama ulioniahidi imetimia eh? Jina lako nani dada?
Kira.
Hilo ho. Jamani, naombeni utulivu, tunaongea Kiingereza. Eh? What's your name?
Kira Bermuda.
Kira Banuda, where are you from?
I'm from here.
From here.
Okay, my mom is a Tanzanian, my dad is a Nigerian.
Your mom from Tanzania, dad from Nigeria. Anasema toka ameanza urais hajawahi kusafiri. So, do you have a children?
Yeah, I don't have children.
You don't have? Anasema mambo yake yote mtapata makabatini. So, are you looking for someone?
Not me.
Not you, it's me. So, do you like me so many years or up to now? You miss me? I'm here, madam. Tell me. I'm down bed me, please. May I marry you? Eti mkiambiwa mnavishwa pete mnalia, kumbe ulienda kuchembesha maswala hadi unajua kila kitu. Hebu asalimia kwa Kiswahili.
Habari za jioni. Mmependeza sana.
Jamani, anasema mmependeza na wanawake wote. Ndani leo ni wanawake, hamna mwanaume. Wanawake wote mmependeza, ninyi wote. Mmejisikiaje wanawake? Asante. Hivi mwanamke anafikaje kipindi unakwenda kujiandikisha, unaandika wewe ni mama nyumbani? Jamani, kuna kazi nyingi za kufanya, si ndio? Unakuwaje mama nyumbani? Nyinyi wote ni wajasiriamali. Kwanza naomba wanawake wote mliokuwepo hapa simameni mjipigie makofi, afu nitaambia kwa nini. Wote simameni, wote. Wote simameni. Wote, wote. Wote, wote simameni. Wote, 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 wote. DJ, DJ, asante. Unajua kwa nini nimwambia msimame? Nimefika pale parking, kuna magari kama yote, najua yote mmekuja nao nyinyi wanawake. Jipigeni makofi kwa kumiliki gari.
Pia makofi haya nayatoa kuja na ST. Piga makofi alikuja na Lava 4. Piga makofi. Ehe, tumemaliza. Piga makofi alikuja na Haria. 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 Safi, safi. Piga makofi alikuja na Prado. Prado. Dada, nakujua usafiri wako. Kwenye maji umenyosha, kwenye RAV4 umenyosha. Haya, piga makofi alikuja na Noah, gari za abiria. Piga makofi alikuja na Alphard, gari za kwenye mapambio. Piga makofi alikuja na Probox, gari za kubeba maiti. Piga makofi. Sasa sijasema na wasema, ila hii ndio tofauti ya maisha. Tunaomba tuombe kwa dakika, kwa sekunde 5 kuwaombea wote waliokuwa na paso wapate RAV4. Amen. Dada, yani unajua majirani bwana, ukiwa na jirani yako alafu unajua anachoendesha hapo anakuonea aibu wewe. Wewe nyosha anacheka tete. Huyu bwana. Basi mwisho kabisa tupige makofi kwa wale wote waliomba lifti. Waliomba lifti. Hey. Safi sana. Alafu maisha ya ajabu, inawezekana umeomba lifti leo na nyumba. Na ukitaka kujua maisha ya ajabu, chukua nyumba yako njoo nayo hapa. Inawezekana umeomba lifti umeolewa. Ulimwomba lifti anadanga, mpigie makofi kwa kudanga kwake. Lakini pia ninyi wakina dada si mmepanga kwenye nyumba mbalimbali? Jipigeni makofi wote mnaogomaga kulipa luku. Piga makofi, piga makofi. Yaani matatizo kwenye nyumba za kupanga luku wanaanzaga wanawake. Lakini pia ndani kuna mtu kamgombanisha mwenzie asiolewe afu kakaa yeye kwenye mahusiano. Makofi. Lakini yote kwa yote, mimi hakuna mtu anajua historia yangu, najua mwenyewe. Sisi tumezaliwa watano, dada zangu wanne na mimi watano. Mimi sio dada, lakini nilikuwa na mama yangu na dada zangu mpaka leo. Kwa hiyo nawathamini sana wanawake, hasa hasa wanawake wa Tanzania. Mnajitahidi sana, jipigeni makofi. Ukitoa tu mapungufu madogo madogo, mnatumiwa nauli afu wa mji. Hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Ukiona bwana akakutumia nauli afu wa uji, mrudishie bwana ili ampe yule mwenye muda akuja. Lakini tunafarijika sana pale mnapotupigia simu afu ukanipa namba ya bodaboda ukasema hebu muelekeze anilete wapi. Mimi binafsi nawapenda sana. Dadangu wa kwanza ana watoto kama watatu, ni mkubwa, sio kama mnalingana naye, kazaliwa kama 62 hivi kabla ya uhuru. Dadangu wa pili kazaliwa 66 baada ya kupata uhuru 9 Disemba 62, baada ya miaka 4. Watatu alizaliwa 70, alafu kuna wengine wengine hapo, wengine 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 wakaja hapo, alafu wengine, alafu mimi ndo nikazaliwa. Baada ya mimi akazaliwa tena mdogo wangu. Kwa hiyo natumia muda huu pia mamangu kaniambia nije niwasalimie. Ana cha kuwapa zaidi ya kuombea muwe na maisha marefu. Lakini mama kaombea nyinyi maisha marefu, yeye hajajiombea. Kwa hiyo tumuombee pia na mamangu aishi muda mrefu kama Mama Maria Nyerere vile, si ndio? Dada, ushakujiuliza? MC Ratiba ni habari asubuhi hapa Dina. Dina kwanza umependeza dada yangu. Jamani, makofi kwa Dina. Wow. Sema Dina, mimi anachonistaajabisha kitu kimoja tu. Dina, tuongezee basi mtoto. Jamani, uongo uongo? Maana kila siku Zayoni, Zayoni, Zayoni anataka mdogo wake.
Hapo nikizaa wengi mtasema wewe nawe umefunga kizazi umezidi.
Sikia, mwaka huu tupigie mmoja Mama Samia. Alafu mwakani Angalia, ila ada utalipa wewe. School fees wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.